Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii kuchangia mswada wa kumbandua naibu wa rais kutoka katika ofisi yake ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Spika, kwanza pia mimi nijiunge na wenzangu kumtakia afueni ya haraka naibu wa rais, kwa sababu tulikuwa ni matarajio yetu kwamba jioni ya leo angekuwa hapa kujitetea kwa madai kadha wa kadha ambayo ameletewa katika bunge hili ili kuweza kutakasa jina lake. Mheshimiwa Spika, nimeweza kuangalia mashtaka yake 11 na baadhi ya mashtaka ambayo nimeona kuwa yamenigusa ni kwanza ni shtaka la kwanza ambapo ni kusema kuwa Kenya ina wenye hisa, na kwake wenye hisa ni wale ambao walipigia kura Kenya Kwanza katika uchaguzi wa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, hiyo imebagua makabila zaidi ya 47 katika nchi yetu, na sisi ambao tutatoka pwani, ambao kutoka mwanzo pwani ilikuwa si koloni ya Kenya, ilitupa mshtuko mkubwa kwa sababu tuliona kwamba tunazidi kutengwa katika mamlaka ya jamhuri yetu ya Kenya. Mheshimiwa Spika, shtaka la pili ambalo limenibamba ni la kuhusu ukiukaji wa sheria, na hapa nitaangazia shtaka la pili na shtaka la sita ambapo amekiuka sheria inayohusiana na uwiano katika nchi yetu ya Kenya na vile vile pia kuleta makabila na jamii zote pamoja. Mheshimiwa Spika, la tatu ni ukosefu wa nidhamu, swala la ukosefu wa nidhamu katika kumshambulia hadharani mkurugenzi wa shirika la ujasusi nchini mwetu. Mheshimiwa Spika, hii ilitokea mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu ambapo naibu wa rais alikuwa Mombasa na akatoa taarifa ambazo zilihujumu usalama wa taifa, ambapo yeye kama naibu wa rais alikuwa na fursa ya kuweza kuzungumzia mambo haya katika serikali na vile vile pia hatua za kurekebisha zikachukuliwa. Mheshimiwa Spika, tunapoangalia makosa yote haya ni kwamba haya yasingeweza kumfika naibu wa rais kwa sasa, kwa sababu masuala haya haya ambayo yameangaziwa hapa yaliangaziwa na Seneta Sifuna alipoleta mswada wake wa kumkosoa naibu wa rais, lakini mswada ule ulikufa ndani ya bunge hili la Senate. Mheshimiwa Spika, masuala ya ukiukaji wa kiapo haya, Mheshimiwa Spika, hayana nguvu kwa sababu wakati alipokuwa anaapishwa siku ya kwanza aliapa viapo viwili. Kwa hivyo hatujui ni kiapo kipi ambacho alikikeuka wakati Mheshimiwa Muthusi alipokuja hapa na kuzungumzia masuala hayo. Mheshimiwa Spika, nitamnukuu, nikimalizia nitamnukuu Seneta Orengo aliposema kwamba katika bunge lililokwisha kwamba mapinduzi yanakula watoto wake. Kwa Kiingereza, revolutions eat their own children. Na hii tunaona kwamba mapinduzi yameanza kula watoto wa Kenya Kwanza, wakianza na mtoto mkubwa kabisa ambaye ni naibu wa rais. Kwa hivyo ni masuala ambayo yameendelea katika bunge hili. Bunge lililokwisha tuliona hapa Profesa Kindiki aliteta sana hapa, lakini vile vile mapinduzi yakamla. Kwa hivyo ni kwamba lazima tujenge siasa katika nchi yetu ambazo zitakuwa ni siasa za kusonga mbele. Tukichaguliwa kama viongozi, tukizungumza, tuzungumze masuala ya kitaifa. Tusizungumze masuala ya vijijini mwetu, wakati sisi matarajio ya Wakenya wote ni kwamba tunazungumzia masuala ya kitaifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, napongeza pia bunge hili la Senate kwa kuonesha ukakamavu na vile vile pia umahiri mkubwa wakati tumeweza kusikiza kesi ya naibu wa rais. Labda kwa siku za usoni tutapata pia fursa ya kusikiza kesi ya rais wa Jamhuri ya Kenya katika bunge hili letu. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii.
Senator Orwoba.